Wa mimma nasta'iddu bihi liistiqbali Ramadhana, na miongoni mwa yale mambo ambayo tunatakiwa tujiandae nayo katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, idkhalu sururi ala alfuqarai walmasakin walyatama bitajhizi almakani litaftiri saimin. Mimi na wewe na yule ndugu yetu ambaye yupo nje, tunatakiwa tujiandae kutayarisha sehemu katika majumba yetu ili tuingize furaha kwa wale ambao ni masikini na wale ambao ni mafukara na wale ambao ni mayatima katika kuwafuturisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kumbuka wakati ule umekaa, una vyakula aina tano, una vyakula aina nne, una vyakula aina tatu. Pale pana chapati, pale pana wali mweupe, pale pana pilau, pale pana sijui vioroso gani. Kumbuka kuna yatima, kumbuka kuna mjane, kumbuka kuna fukara, kumbuka kuna maskini. Hicho chakula cha aina mbalimbali unachokula, yeye hana hata chakula kimoja, huenda ikawa anafuturia maji. Mkumbuke ndugu yako Muislamu. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Allah amekupa uwezo umwandalie sehemu ambayo utaweza kumfuturisha mwezi mzima, ili na yeye awe na matumaini ya kwamba mimi sina wasiwasi, nafunga lakini kwa ndugu yangu fulani, kwa shekhe wangu fulani, ikifika jioni nitakwenda kula bila wasiwasi. Unapolifanya hilo, umeingiza furaha kwa yule ndugu yako Muislamu. Fa idkhaluka surura ala alfuqarai walmasakini walyatama, unapoamua kuingiza furaha kwa wale ndugu zako ambao ni mafukara na wale ambao ni masikini na mayatima, min al-a'mali almahbubati ila Allah, ni miongoni mwa amali ambazo zinapendeza zaidi kwa Allah jalla fi ula. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, afdalul a'mali, amali iliyokuwa bora zaidi, amali iliyokuwa nzuri zaidi, an tudkhila ala akhika almu'mini surura, ni pale unapoamua kuingiza katika moyo wa ndugu yako Muislamu furaha. Muandalie furaha ndugu yako Muislamu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, au takdhi anhu dainan, au ukaamua kumlipia deni ndugu yako Muislamu. Ndugu yako Muislamu kila ukimuona hana furaha, kila ukimuona amechanganyikiwa. Wengine ufikia mahala utembea na kuzungumza wenyewe kabisa. Mwite ndugu yako Muislamu, muulize, madha asabak, umepatwa na nini ndugu yangu? Kwa nini unatembea ukizungumza peke yako? Anapokupa yale mazito, yale masaibu yanayomkumba, ana madeni na wewe una uwezo, mpe furaha na faraja ndugu yako. Mwambie kama ni hilo deni ambalo linakufanya uwe hivyo, basi mimi nitakulipia deni hilo. Wallahi, ukifanya hivyo umeingiza furaha kwa ndugu yako Muislamu. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, au tut'imahu khubzan, au kaamua kumlisha mkate ndugu yako Muislamu. Umemuona ndugu yako Muislamu ana njaa, hana uwezo, usikae ukamsema na ukazungumza habari zake kwa marafiki zako, ukazungumza habari zake kwa jamaa zako, fulani kuringa kote, wallahi kumbe fukara wakati mwingine usiku analala bila kitu. Shekh, inna lillah, laisa almu'minu alladhi yashba'u wa jaruhu fi janbihi jai'u. Sio mu'mini yule ambaye kwamba yeye anakula anamwaga vyakula anashiba, ili hali jirani yake ubavuni mwake ana nini? Ana njaa. Alafu wewe unakaa unaringa, unajifakhiri mbele ya marafiki zako ya kwamba unakula milo mitatu mchana, Asubuhi, usiku, ili hali ndugu yako Muislamu hana mlo hata huo mmoja. Unapofanya hivyo unafanya makosa makubwa. Kwa sababu gani? Unakwenda kinyume na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu katika kuingiza furaha kwa ndugu yako Muislamu umlishe japo mkate. Sasa ndani ya mwezi wa Ramadhan jaribu kuandaa, kama ni watu wawili, ni watu watatu, kwa kadiri ya uwezo wako, uambie ya kwamba jamani, Ramadhani hii nyinyi itakuwa mnakula kwangu, mnafuturu kwangu. Wallahi umeingiza faraja na furaha kwa ndugu zako mwezi mzima, na una thawabu chungu mzima kwa jambo ambalo kwamba utalifanya. Hadithi hii akhrajahu Ibnu Abi Dunya fi Qada'i al-Hawaij, utaipata kwa nambari 112. Sheikh Albani ameisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1096. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, man fattara saiman, yoyote ambaye ataamua kumfuturisha yule aliyefunga, kana lahu mithlu ajri saimi, atakuwa na malipo ya mfano ya yule aliyefunga. Allahu akbar! Wakati ule umeamua kumfuturisha ndugu yako Muislamu, malipo yako ni sawasawa na yule mtu ambaye kwamba aliyefunga. Min ghairi an yantakiswa min ajri saimi shay'a, pasi na kupunguza malipo ya yule mfungaji chochote. Yani yule mtu ambaye umemwalika nyumbani akaja kula pale, wallahi yale malipo unayoyapata ni sawasawa na yule ambaye aliyekuja kwako akala. Na wala haimaanishi ya kwamba malipo yenu ni sawasawa basi yanakwenda kupunguzwa ya yule uliokuja kumlisha nyumbani. Hapana, haupunguzi kutokamana na malipo yake chochote. Yani wallahi unapata malipo sawa, kisha na wewe una malipo yako ya kufunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa leo unapoamua kuwafuturisha watu watatu wawili, unapata ujira kiasi gani amama Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu zangu katika imani, hii ni fursatu dhahabia, golden chance, nafasi ya dhahabu. Huwezi kujua ya kwamba mwakani nitaipata Ramadhan, wala usiweke, kwa sababu ndani ya Lailatul Qadri habari zote ndo zinapangwa na Allah. Huenda ikawa haupo kwenye daftari la watu mwakani kuwepo. Jiandae kwa sasa ulifanye hilo jambo. La tuakhir amala al-yawmi ila al-ghadi. Usiseme kwamba wacha niicheleweshe hii kazi ya leo nitaifanya kesho. Linalowezekana kufanyika leo lifanye leo. Hadithi niliyoisoma imepokewa na At-Tirmidhi kwa nambari 807. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6415. Ayuha al-ghaniyu wa ya ayuha tajir, ewe ambaye kwamba mwenye uwezo na ewe ambaye kwamba mfanyabiashara, inna mujalasataka lilfuqarai walmasakini walyatama, hakika unapoamua kukaa na wale ambao ni mafukara, ikawa unakula nao chakula, ukakaa na wale masakini ambao ni maskini ukala nao chakula, ukakaa na mayatima ukala nao chakula, wa khidmatahum, na ikawa unawahudumia watu kama wale, min anfa'i ma yakunu litarqiqi kalbika, ni miongoni mwa mambo yenye faida ambayo yatakupelekea huu moyo wako uwe laini katika kumjua Allah jalla fi'ala. Leo kuna matajiri hawana uwezo wa kukaa na maskini. Kila mwaka anaandaa kufuturisha watu nyumbani kwake, lakini yeye yuko na wale watu ambao kwamba ni waheshimiwa, anakaa kando kabisa na wale ambao ni mafukara na wale ambao ni mayatima na wale ambao ni masakini, anakaa mbali nao. Kwa sababu gani?
Sio hadhi yangu, hatufanani watu kama hawa. Inna lillahi. Unapokaa na wale mafukara na wale mayatima ukajumuika nao wakati ule wa futari, hii inapelekea kulainisha moyo wako, uwe ni mtu mwenye huruma, uwe ni mtu wa kumjua Allah jalla fi ula.